Mbona umependeza hiyo?
Kawaida, si unajua ukishakuwa msanii lazima uwe smart.
Ah, wewe bwana nipe siri ya mafanikio yako wewe mzee. Eh bwana, watu watakufahamu wewe ni mtu aina gani, ni nani kwenye game la hili la sasa hivi la entertainment?
Eh bwana, kwa jina naitwa MC Sudi, ni mtunzi wa nyimbo za Simba na Yanga, lakini leo tupo kwenye jambo moja kubwa sana ambalo litafanyika kesho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wakae mkao wa kula kwa MC Sudi Babu wa Loliondo, ni yule yule, ni mtunzi wa nyimbo za Simba na Yanga.
Eh bwana, mimi nishakusikia Simba na Yanga mtunzi wako. Je, uliwaza nini? Idea yako ambayo ukasema leo kwa au nimekaa nitunge Simba na Yanga. Ulifikiria nini au kuna kitu ambacho imekusifu ukafanya hiyo kitu?
Bwana, mimi naweza nikasema sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo baada ya kuona mpira unapendwa sana na vijana na wazee, wakina mama, kwa hiyo ili mradi mimi niwe kama mlengwa au mshabiki wa damu, nikaamua nitengeneze nyimbo kwa ajili ya kuhamasisha watu wa Uswahilini. Na kweli nyimbo yangu nashukuru watoto, mpaka mtoto mwenye miaka 2 ana uwezo akaimba ile nyimbo.
Ni kweli, ni kweli. Je, wewe ni mchezaji mpira?
Mimi mpira naujua, lakini sio kivile sana, lakini ni mpenzi wa mpira na upenda.
Kwa sababu watu wengi ambao wanakuwa wanafanya kitu, kifano mfano mwanamuziki. Mwanamuziki huwa anapenda role model, yaani anapenda sana muziki. Je, wewe unakuwa mtunzi, je, una kitu ambacho unakipenda? Sio kama wewe ni mtunzi wa nyimbo ambazo za Simba na Yanga, je, lazima wewe ni mchezaji mpira. Kwa hiyo ni tofauti, si ndio? Je, wewe ni msanii gani ambaye unamkubali sana?
Msanii wa aina gani? Wa Bongo Flava au
Kote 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 mzee.
Mimi msanii nampenda. Mimi kwa kifupi wasanii wawili tu wa Bongo Flava naweza nikawapenda kama Alikiba na Diamond. Tukija wasanii wa Singeli namzungumzia Msaga Sumu na Sholo Mwamba, ni watu wangu ambao wa karibu sana.
Ah, okay. Je, Simba au Yanga washakufuata? Zile ngoma ambazo umetengeneza?
Kiukweli mimi support kubwa sana napewa na mashabiki. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema nafasi nyingi nakosa sana. Lakini kwa upande mwingine napenda sana nipewe nafasi kubwa kwa sababu na madini makubwa sana. Kwa hiyo ni hivyo, najua viongozi wana ratiba nyingi, wana mambo mengi, lakini wakae wafikirie kwamba mimi ni mtu ambao nahamasisha sana watu wa Uswahilini. Kweli wakinipa support na mimi mwenyewe na nyimbo nyingi za kusifia timu yetu au mpira wetu.
Tuseme hapo una nyimbo ya Tanzania uisifia au bado una wazo ila ya kutunga nyimbo ya Tanzania?
Nyimbo ya Tanzania ipo njiani na inakuja. Kwa hiyo naweza nikasema ni nitakuwa kubwa kuliko nyimbo zote zilizotoka.
Bwana mtazamaji, umesikia balaa lake, anakuambia kuna nyimbo ya Tanzania bado ipo. Kwa hiyo Yanga hajakufuata au Simba kwa sababu ile balaa ambayo unalifanya sio la kitoto mzee. Kifano ingekuwa nyimbo labda ya Bongo Flava au ya Singeli, sasa hivi ungekuwa on training mzee.
Mimi naweza nikasema Simba uongozi wa mwanzo ulinifuataga. Umeona, lakini sasa kuna uongozi mpya. Lakini nashukuru sana wadau wao, naomba support sana za mashabiki au za viongozi wengine wafikishe ngazi za juu kwa kutambua kwamba mimi ni mpenzi ambao ni mshabiki ambaye natengeneza nyimbo nzuri, naipenda Simba, mshabiki wa damu, naipenda Yanga, watoto wa Jangwani. Kwa mimi naweza nikasema kwa uongozi wa sasa hivi kutokana na mambo mengi, wana mambo mengi ya kufanya, ila isipokuwa waangalie au wajue jinsi gani ya kunipata. Umeona?
Basi sawa, haina shida. Hebu waambie, je, kama mtu anataka sasa hivi kukutafuta, anakutafuta vipi?
Bwana, mimi naweza nikasema kwa kunitafuta naomba upitie kwenye TV yetu hii, au kwa upande mwingine ukiingia YouTube, Insta, au sio, kwa jina nafahamika MC Sudi Babu wa Loliondo. Sio, ningependa kwa sababu kila interview ina uongozi wake. Kwa hiyo naweza nikasema naomba unipe ruksa kutaja namba zangu za simu jinsi ya kunipata. Namba yangu ya simu ni 0718 34 94 30. Kwa hiyo ukinipigia unanipata.
Ah, okay. Asante sana, shukrani. Kesho ni balaa zito kabisa kama nitavyokuona. Poa poa.